La msingi ambalo naweza nikalisisitiza kwetu sisi watumishi, tuendelee kuchukua tahadhari zote, sio tutoe elimu kwenye jamii, tutoe elimu kwa wateja wetu na wagonjwa wetu wanakuja kupata huduma hapa, halafu tunajisahau. Tumeona watumishi ndo kiwango kikubwa sana inapotokea mlipuko ndo wa kwanza kupata maambukizi. Ni kwa sababu yawezekana tunajisahau au yawezekana kuna vitu ambavyo tunaona ni vya kawaida kwa sababu tumekuwa na mazoea ya kuwaona au kuwatibu wagonjwa wetu kwenye hali ya urafiki. Lakini kutokana kwamba sasa hivi magonjwa ni mengi, tuendelee kuchukua tahadhari, lakini tuendelee kutoa elimu chanya kwenye jamii na kuondoa zile imani ambazo jamii yetu inayotutegemea wanazo. Sisi ndo tuwe kipaumbele. Yaani tuwe wa kwanza, umesikia moja, lakini wewe kitaalamu utamwambia nini? Lakini pia tujitahidi sana kuwa karibu na hawa watoa huduma ngazi ya jamii. Wanatusaidia sana, wanatoa elimu kwenye jamii, wanatembelea nyumba kwa nyumba, wanafanya kazi kubwa sana. Lakini tuwe tunatenga walau siku tunakutana nao, tunakuwa na kikao cha pamoja ili kupitia yale yote ambayo wao wanayafikisha kwenye jamii na sisi tunaona tuongezee nini. Na kwa sasa hata kwenye vikao watakaokuwa wanavihudhuria, basi tunajitahidi kwenye vikao vya vyeo na wewe tunakuwepo. Inawezekana usiwepo vikao viwili vitatu, lakini walau ukatenga mojawapo ya vikao vikiwa vinne, ukihudhuria kikao kimoja ukaona ni elimu gani ambayo wanaifikisha kwenye jamii, ni vitu gani sasa uviongeze kama mtaalamu wa afya ili viweze kufikishwa. Lakini kwa sasa hivi tunapambana na mlipuko wa ugonjwa wa Marburg, ila kwa Biharamulo tumeona malaria iko juu. Ni vizuri watumishi tufanye follow up ya elimu tunazozitoa kwa mama wajawazito, lakini hata kwenye jamii inayotumia chandarua salama. Je, vinatumika? Na kama sasa havitumiki, tutoe elimu namna gani ya matumizi sahihi? Tusipofuatilia elimu, kweli tunatoa elimu, lakini kwa nini malaria iko juu? Tunatoa elimu ya kujikinga na magonjwa ya milipuko, ni kwa nini tunaendelea kuwa na milipuko? Hilo kitu kikaa kama facility, tukapitia ile mipango mikakati ambayo tunakuwa tunaiweka kila siku, naamini tutapata majibu ambayo yatakuwa na afya na tutaweza kuikwamua jamii na tutegemea.